Soko la Afrika tunaona kama shirikisho kwamba tunashindwa nini ili soko la Afrika Mashariki na Kati kuwa hapa. Kwa hiyo tunaomba sisi tunaendelea kuunda timu itakayekuja kwako huko ikushauri shauri serikali tulete soko hapa. Na kwa nini tunaleta soko? Kwa sababu tuna amani na utulivu, na nchi yetu inasemwa vizuri, rais wetu anasemwa vizuri, waziri unasemwa vizuri, wachimbaji wengine wanakuja kujifunza kwetu hapa, wengine wanatoka Kenya, Nigeria, namna tunavyochimba. Tuweke soko hapa, haya madini yaanze kuja, tupunguze tu kodi, lakini tuweke mazingira mazuri ili madini mengine yaweze kuja hapa tuweze kupata mzunguko. Lakini tunajipanga katika swala la katiba. Lakini swala jingine lililojitokeza hapa, Mheshimiwa Waziri, ni namna ya ushirikiano wa vyama ambao vinaanzishwa kama chini ya mwamvuli wa shirikisho, lakini bado katiba yetu haikuwa inatambua hivyo vitu. Tunajaribu kujipanga na tumemuomba mwandishi yule anayetengeneza hii aweze kutupa room na structure namna gani tunaweza tukawa hatuna mgongano wa kimaslahi na kimaamuzi. Mwisho wa siku tukisema jambo letu basi linakuwa ndio jambo letu kama Watanzania wote. Na Mheshimiwa Waziri, tumekubaliana na vyama vilivyokuwa hapa kwamba kama vyama vingine vikubwa kama Chemba na watu wake, wale ni makampuni wala sio chama, wao ni wamoja, sisi tunashindwa ni kuwa wamoja. Kwa hiyo tumekubaliana kwa dhati kwamba tunaendelea kuwa wamoja. Kwa kweli semina elekezi hii imejikita zaidi kwenye kuchukulia hivi vyama kama ni vyama vya kazi ambavyo vinaongelea uchumi zaidi na sio kuongelea majungu, lakini pia sio kulaumiana, ni kushauriana ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo tumeweka taratibu nyingi ambazo zitatusaidia kuwajibishana ili mradi magrupu yetu haya ya WhatsApp ambayo ni ya kupeana taarifa yawe ni kimbilio la wengi kuja kutafuta fursa badala ya kutafuta karaha. Waje kutafuta fursa kwenye yale magrupu badala ya kutafuta karaha. Na tumeipa kamati yetu ya nidhamu mamlaka makubwa sana ya kumtoa huyo mtu, na tukuhakikishie tu kwamba kuanzia kesho utaona magrupu yetu yanabadilisha sura. Ile mambo ya uharakati ndani yake tunaomba utayaona, lakini tunaomba utusaidie Mheshimiwa Waziri. Tunaamini kwamba serikali ina sauti kubwa katika watu wengine ambao wako chini ya Wizara ya Madini, kwa sababu tunajua sheria ya madini pia inamkataza mtu kuleta vurugu kwenye sekta. Tunaomba vyama vingine vile ambavyo havikufika pia utusaidie kuambia malengo ya vyama vyao. Vyama vyao sio lengo lao kuja kushambulia FEMATA au kushambulia CHAMATA, viwe na malengo yao binafsi na sio kushambulia vyama vingine. Lakini tuna imani kwamba kwa msingi tunaujenga hivyo vyama vyote tunaenda kukaa kwenye meza moja.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.